Mithali 28 na 29. Mithali 31 mstari wa 10, 11 na 12, mahali hapo pameandikwa: mke mwema ni nani awezaye kumuona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mumewe humwamini, wala hatakosa kupata mapato. Humtendea mema, wala si mabaya, siku zote za maisha yake. Ile 28 na 29. Wanawe huondoka na kumwita heri, mumewe naye humsifu na kusema, binti za watu wengi wamefanya mema, lakini wewe umepita wote. Wapendwa watumishi wa Mungu, niliposoma mahali hapo nikasoma pia Wafilipi 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Ndani yake kama maombi, nami niungane na Paulo alipokuwa anawatakia baraka watu wa Filipi, bwana harusi na bibi harusi na wengine wote. Tupokee maombi ya Paulo kwenye Wafilipi 2:1 hadi 4. Basi ikiwako faraja yoyote katika Kristo, yakiwako matulizo yoyote ya mapenzi, ukiwako ushirika wowote wa Roho, ikiwako huruma yoyote na rehema, ijarizeni furaha yangu, ili muwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, mkinia mamoja. Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Na kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu angalie mambo ya wengine. Niliposoma mahali hapo jana na leo asubuhi nikamalizia kusoma Wakolosai 4:6. Mahali hapo nikakutana na maneno yanayosema, maneno yenu yawe na neema siku zote, yakikorea munyu, mpate kujua jinsi iwapasavyo kumjibu kila mtu. Bwana harusi, bibi harusi, maneno yenu yawe na neema siku zote, yakikorea munyu, mpate kujua jinsi wapasavyo kumjibu kila mtu. Hapa kama ni kumjibu shemeji, ni wifi, ni mama mkwe, ni mchungaji, ni mwajiri, ni yule ambaye aliwahi kusemesha ukampiga chini, ni kwamba tujue kila neema ya kumjibu kila mtu. Lakini kabla sijaendelea, nimshukuru Mungu kupata neema mchana wa leo kuwepo kwenye madhabahu hii. Baba mchungaji wa ushirika huu wa Kigamboni, Dar es Salaam, na mzee wetu mchungaji Ndile, waumini wa ushirika huu wa Kigamboni, wazazi walezi wa bwana harusi na bibi harusi, maharusi, mashahidi na wapendwa wote, Bwana Yesu asifiwe. Vitu vya thamani, lakini Biblia inasema mwenzi wa maisha Anapita vitu vyote. Utasikia watu wakizungumza kwamba ndoa ni kiumbe hai, na kama ni kiumbe hai kinazaliwa, kinakuwa, kinakufa. Na kama ni kiumbe hai, kitu hai kinahudumiwa na thamani yake ni ghali. Chochote unachokiona kipo kimehudumiwa, na kama kimehudumiwa na piga ua garagaza, mtu akijua thamani yake, fanya ufanyavyo, lakini humbandui, maana nyeupe ni nyeupe na nyeusi ni nyeusi. Kwa nini mwenzi wa maisha ana thamani? Siku moja nikawa ninasoma ile Mithali 19:14, nikashangaa, akanieleza upande wa mwanamke kwa ajili ya uthamani wake kwamba nyumba na mali mtu hupata kwa babaye, lakini mke mwema hupata kutoka kwa Bwana. Na mida mingine mtu anaweza kapata friji kwa kamati ya maandalizi, akapata sofa, akapata apatacho chochote, hata hundi ndefu, lakini mke mwema, mume mwema anatoka kwa Bwana. Na kama anatoka kwa Bwana, na apataye mke apataye mume amepata kitu chema, naye amejipatia kibali kwa Bwana. Iko nguvu ya kibali katika maisha, na mtu usipokuwa na kibali huwezi kufanya unachotakiwa kufanya, maana huna kibali. Lakini ukiwa na kibali utafanya unachoweza ukafanya. Bwana Yesu asifiwe. Na kama mwenzi wa maisha ana thamani, waimbaji wameimba wakiwahusia waliohusiwa kwamba atamwacha baba na mama, ataambatana na mwenzi wake, si wawili tena, bali ni mwili mmoja. Ni thamani iliyoje kuweka kipaumbele kwa mwenzi wa maisha. Siku moja nilikuwa mara fulani nikasema, ni nani awezaye akawa kama alivyokuja kwa awaye yeyote kama si kwa mwenzi wa maisha? Naeleweka? Ni nani awaye yeyote akawa kama alivyokuja mahala pawapo popote kama si kwa mwenzi wa maisha? Na kama ni kwa huyo tu, maanake ni wa pekee kuliko upekee wao wowote. Na kwa nini ni wa pekee? Maana ametoka kwa Bwana. Watumishi wa Mungu, mmekuja kwenye madhabahu hii, na kama kila mmoja anatambua mwenzi wangu nimempata kwa Bwana, sijampata chochoroni, wala si wa kuchongwa, ni OG kutoka kwa Bwana. Utajenga uhusiano mzuri na aliyekupa, utanyenyekea chini ya aliyekupa ambaye ni Mungu mwenyewe, maana ndiye aliyekupa. Tuwatakie baraka za Bwana, kuona Bwana Nducha umempata Grace, umepata kitu chema. Ukiyajua hayo kwamba umepata kitu chema, utanyenyekea kwa Bwana. Lakini kama utaona kuwa ni kitu chema, kuna watu wengine bwana utawasikia chezea unayoweza ukachezea, lakini usichezee mali yangu. Sawa. Eti chezea unayoweza ukachezea. Siku moja nikawasikia wachezaji fulani kwenye timu akasema, bwana, timu ikifungwa niko radhi kukupa mwenzi. Kweli, kwa ajili ya magoli. Anaweka nadhiri kwa ajili ya ushabiki kwamba kama itashinda, mwenzi wa maisha ana thamani kuliko vitu vya thamani viwavyo vyovyote. Mungu atujalie neema kumthamini mwenzi uliye naye kwamba ametoka kwa Bwana. Na kama ametoka kwa Bwana, anasema hufumbua kinywa kwa hekima. Kama wengine ni palalu palalu, lakini yule aliyetoka kwa Bwana, Mungu mwenyewe anaweka speed governor katika kinywa chake. Mungu atujalie neema kuweka speed governor katika vinywa vyetu. Siku moja nikawa naongea na watu fulani kwamba utasikia huko duniani wanasema mwanamke lemba, mwanamke tenge, mwanamke ushungi, mwanamke ile ninilii. Sawa. Lakini yule atakayesifiwa ni yule amchaye Bwana, Yule ambaye taa yake haizimiki usiku, yule ambaye amekuwa mlinzi, yule ambaye anatenda haki katika malango ya kwake. Dada Grace, nikutakie baraka za Bwana, nikutakie neema ya Mungu, nikutakie kibali cha Bwana. Bwana Nducha anasema wengine wote amefanya, lakini wewe umezidi wote. Mungu akupe neema Bwana Nducha, kwamba watafanya watakavyofanya wanaofanya, lakini ona atakachofanya huyu Grace, kaone kuwa amezidi wote, na hata sasa amezidi wote. Wakati anaingia pale ndani, mchungaji akashangaa tu, binti wa watu amekuja na bonge la shera, yani ikifika tu mara yani inatanuka namna hii, inakuja inatanuka namna hii. Asema hivi unaweza kukaa. Ndio thamani pia kwamba cha thamani kinagharamiwa, na kama kinagharimiwa kwa gharama iwayo yoyote. Na ndio maana Yesu anasema mmenunuliwa kwa bei ya thamani, basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Mungu atupe neema kumtukuza Mungu katika neema hii ambayo ametupa. Kila mmoja asiangalie mambo ya kwake. Bwana Peres Nducha, usiangalie mambo ya kwako tu, kamanda. Sawa eh? Angalia na mambo ya Grace. Dada Grace, mtakapoanza ukurasa ambao leo mnamhitaji Mungu, usiangalie mambo ya kwako tu. Wazazi na kanisa la Mungu, tuendelee kuwatakia baraka za Mungu watoto hawa, tuendelee kuwatakia neema ya Mungu watumishi hawa. Wamekuja madhabahuni kwamba wanamhitaji Mungu. Paulo anasema ikiwako faraja yoyote, yakiwako matulizo, ijarizeni furaha yangu. Furaha yangu ni kuona tunachukuliana, tunavumiliana. Furaha yangu ni kuona tunapendana. Furaha yangu ni kuona tunakaa pamoja. Furaha yangu ni kuona tunashirikiana katika zito na lililo gumu. Nikana mtafakari mke wa Ayubu, akafika mahali akachoka, akamwambia basi mtukane Mungu, tembea zako. Lakini Ayubu akasema, we mama, mbona ongea kama wanawake wapumbavu? Yamkini alichoka. Na mida mingine katika maisha mtu akichoka anasema nenda kwenu, mimi nimechoka. Niwatakie neema ya Mungu, hakuna kuchoka, Mungu apate kuwawezesha. Maana kama ninajua hayo, ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Mengine anachosha, mengine anakatisha tamaa, lakini kama ninajua huyu niliye naye ametoka kwa Bwana, nitang'ang'ana na yeye ili aweze kuniwezesha. Punguzeni laumu. Nimemsema mke wa Ayubu, nikamshangaa Adamu analaumu, anamlaumu hata Mungu. Laumu zinachosha, laumu zinazesha, laumu zinaleta magonjwa. Alipofanya mabaya mke wake, na Mungu anamuuliza, nini umefanya Adamu? Anasema si mimi, kwanza ni wewe mwenyewe Mungu ambaye uliniletea dili hii, imeniweka mazingira ambayo ni mabaya. Tambua mchango wa mwenzako, maana kama huyu anasema amefanya mema lakini umezidi wote, lakini huyu akamlaumu mke wake, akamlaumu na Mungu. Mungu atupe neema, hata nikikosea tusameheane, tuchukuliane, punguza kulaumu, na ukilaumu zaidi utakufa kabla ya wakati wako. Lakini ukiachilia laumu unapata neema. Ni nani mwenye haki? Ni nani aliye mkamilifu? Ni nani ambaye yuko 100%? Tunaishi tunachukuliana kwa sababu neema ile ya kuweza kuchukuliana. Ukiona watu barabarani imependeza, wanaishi kwa kupendana, kwa kuchukuliana. Tuwatakie baraka za Mungu, kuchukuliana, kupendana, kungoja neema itokayo kwa Bwana. Nimalizie kwa kuisema ile ndoa ya Rebeka na Isaka. Rebeka akamfariji Isaka. Dada Grace, fanya faraja basi. Lakini hata Isaka, hata Rebeka mambo yalipokaa vibaya, akamimina moyo wake kwa Bwana ili tumbo lake lipate kufunguka. Kumbuka, mke wa Ayubu anamwambia mume wake kwamba mtukane Mungu ufe. Kumbuka, Adamu anamlaumu hata Mungu kwamba mke wangu ameniangusha. Lakini tunapata neema, huyu Rebeka Anakuwa faraja kwa mwenzi wake. Na hata huyu mume wakati mke wake tumbo limekaa kushoto, akamwomba Bwana na Bwana akalifungua tumbo. Chukulianeni, bebaneni ili tuweze kufika ng'ambo nyingine kwa mkono wa Bwana yeye mwenyewe. Amen. Ukipita huko barabarani kuna